Wakazi wa kata ya Kilolei, halmashauri ya Kishapu mkoani Shinyanga wameamua kuunda bunge jamii ili kushughulikia changamoto zinazowakabili wananchi ikiwemo changamoto ya maji, afya na elimu ambazo zimekuwa kikwazo kikubwa cha kupiga hatua ya maendeleo kutokana na kutumia muda mwingi kutafuta maji. Bunge hilo limejumuisha wadau wa maendeleo kutoka katika kata ya Kilolei, wilaya ya Kishapu, akiwemo wazee maarufu, sungusungu na viongozi wa serikali za vijiji chini ya usimamizi wa shirika lisilo la kiserikali TGNP kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu ya UNFPA ili kutatua changamoto zinazowakabili.
Kutokana na bunge hili, nina imani tutatekeleza na tutafanikiwa kwa mafanikio mazuri.
Na tutajitolea kijiji chote, na wote tunaishia pale. Tuna watoto wetu wanapelekwa kuzaliwa hapo, na hakuna mtu atakayekataa. Nakubaliana na hilo.
Tumejitolea kwamba tutazifanya hizo kazi, tutachimba matundu ya vyoo, tutajitahidi angalau tujenge nyumba za wahudumu.
Itatupa ufuatiliaji mkubwa wa kuweza kutatua changamoto hizi zilizoibuliwa kwa siku ya leo. Kwa mfano, changamoto ya ukosefu wa matundu ya vyoo.
Ni sehemu ambayo inawajengea watu uwezo wa kujenga hoja, inawajengea watu uwezo wa kuweza kutambua changamoto zao zilizoko kwenye jamii na namna ya kuzitatua. Bunge la Jamii halimnyoshei yeyote kidole. Yaani mimi, wewe, tunakaa pamoja, tunajadiliana.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Kawe na watumiaji wa barabara inayoelekea soko la Kawe wamelalamikia ubovu wa barabara hiyo ambayo imekuwa ikiviweka rehani vyombo vyao vya usafiri wanavyotumia kupita kwenye barabara hiyo. Wamesema kuwa barabara hiyo ndio pekee inayotumika kuelekea katika ofisi mbalimbali za serikali, hivyo viongozi wamekuwa wakishuhudia adha inayotokana na ubovu huo, lakini wanashangazwa na kitendo cha barabara hiyo kubakia katika hali hiyo kwa muda mrefu.
Changamoto tulionayo kubwa hapa ni barabara, yaani kiasi kwamba hapa hata ikinyesha tu manyunyu kidogo hapa panajaa maji kama unavyoona palivyo hivi. Watu tunapishana kwa shida, yaani kiasi kwamba mtu akitoka kule inabidi wewe usimame huku umsubiri apite, alafu na wewe ndo upite. Ni barabara kubwa sana ambayo inaenda kwenye soko, linaipatia mapato serikali.
Hapo nyuma tu ni serikali za mtaa. Ukija hapa pembeni kuna hospitali ya serikali, kuna mahakama hapo hapo. Ni kwamba wao wenyewe wanapita kila siku hapo. Hii changamoto wanaiona. Lakini kikubwa ni kwamba hatuelewi tatizo ni nini, kwamba hawajui kwamba inataka kutengenezwa, hawataki itengenezwe, kwao haiwaumi, hawaoni kwamba sisi kwetu ni changamoto hii barabara kuwa hivi.
Serikali tunaomba itutengenezee barabara kama wanaliona hili, watengenezee barabara ili watuwekee lami tupate kupita kiurahisi. Ila barabara ni mbovu mpaka chuo cha Lugalo kote ni mbovu. Njia kuna mahakamani mbovu. Mvua ikinyesha hapa kupitiki.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa soko la Shekilango ametoa wito kwa wafanyabiashara katika soko hilo wanapoanza mwaka mpya 2022 kufuata taratibu walizojiwekea ikiwa ni pamoja na mwitikio katika ulipaji wa kodi. Aidha, ameomba serikali kuwasaidia kuwawekea maegesho ya magari ili kuepukana na adha ya magari kukosa sehemu ya kupaki kutokana na watu wengi kufika sokoni hapo.
Wafanyabiashara wote ambao wako ndani ya soko la Shekilango na wapenda, tumeingia 2022, naomba tubadilike. Kubadilika kikubwa, tuwe rafiki na serikali. Serikali inataka kodi, inataka kodi zake, tukilipa basi unaweza kukuta soko letu linakuwa na maendeleo mazuri. Soko la Shekilango kidogo lina changamoto nyingi, hasa miundombinu, sehemu ya parking ya magari kama siku za sikukuu, sababu tunapata wageni wengi. Sasa unakuta watu wanapaki barabarani wanazuia magari. Kwa hiyo tulikuwa naomba serikali iangalie hili soko kwa sura ya huruma, basi waje tutafutie hata sehemu angalau ikifika siku ya sikukuu watu wapate parking ya kupaki magari kusudi waingie sokoni wapate mahitaji.